Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka Ijumaa usiku nilikuwa nasikia kama mwili wote unaniuma na ndio.
Ulikuwa unasikia mwili wote unauma? Ndio.
Jumamosi nikaenda hospitali nikatumia zile dawa, lakini kipindi dawa nilikuwa bado nimelala, nilikuwa nasikia migumu kusimama, haina nguvu.
Ndio. Nini kimetokea sasa?
Lakini sasa hivi baada ya maombi nasikia miguu imepata nguvu na tumbo limeacha kuuma.
Mpigie Yesu.
Amina, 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 amina.
Na wewe upone kwa jina la Yesu.
Amina.
Jiangalie sehemu ulikuwa unaumwa, jikague. Usiogope, jikague.
Baba, kuna muujiza hapa umetokea.
Ndio.
Huyu kaka anasema alikuwa anasumbuliwa na kifua ndani ya miaka 2, lakini ndio ndani ya miaka 2, lakini baada ya kumwombea hapa sasa hivi anajisikia vizuri, ile yale ya mwanzoni haipo tena.
Alikuwa anasumbuliwa na kifua. Haipo tena.
Miaka 2.
Unaitwa nani?
Naitwa Justini, nimetokea hapa hapa Vijibweni.
Umetoka wapi? Hapa hapa Vijibweni.
Lakini nina muda wa mwezi mmoja tu hapa, natoka mkoani Mbeya.
Unatoka mkoani Mbeya. Una muda wa mwezi mmoja hapa.
Ndio.
Ulikuwa unaumwa kifua ndani ya miaka 2.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa nafanya kazi lakini ni kwa shida.
Kwa shida.
Kifua kilikuwa kizito, lakini sasa hivi baada ya maombi nakuta kifua kimefunguka, yani kuna wepesi kwenye ndio.
Kizito. Chepesi. Hebu piga makofi. Ubarikiwe sana. Mungu mpende Mungu, sawa?
Baba, kuna shuhuda nyingine hapa. Huyu binti wakati anamwombea alikuwa na mapepo amefunguliwa, lakini alijiona yuko kwenye jeneza.
Alijiona yupo hapa, alijiona yupo kwenye jeneza.
Yes, yes. Ndio, lakini pia alikuwa anasikia sauti ikimwambia amuoe mama yake, na ni ajenda ambayo kwa amepewa. Anasema alikuwa anafanya kazi za ndani, yule bosi wake alimwambia amuoe mama yake, na yule bosi wake alikuwa ni Freemason, amekufa na tangia pewa hiyo kazi alikuwa na miaka 14, sasa na miaka 17.
Toka alipewa kazi ya ushirikina ili amuue mama yake.
Ya ushirikina. Ya, na bosi wake ambaye amejiunga katika chama cha Freemason.
Kwa leo tunaombea hapa, alijiona yupo kwenye jeneza na ametoka na amefunguliwa.
Amejiona yuko kwenye jeneza. Ndio. Ndio. Ndio.
Pigia Yesu makofi. Kigamboni hoye! Kigamboni fire! Mpe maiki mwenyewe. Unaitwa nani?
Hadija.
Hadija.
Eh.
Kutoka wapi?
Sumbawanga.
Sumbawanga.
Ndiyo.
Unaishi wapi hapa?
Naishi kwa bibi.
Kwa bibi.
Ndiyo.
Nini kimetokea kwako?
Wakati naombewa nikopo kwenye gereza.
Wakati unaombewa ulikuwa kwenye jeneza.
Ndiyo.
Nini kimetokea wakati upo kwenye jeneza?
Nilitoka tu.
Ulitoka. Kwa sasa unajisikiaje?
Najisikia afadhali.
Ulikaa muda mrefu kwenye jeneza au ulijiona tu leo?
Nilikuwa muda mrefu kwenye gereza.
Miaka mingapi?
Sikujua wanavyoniweka.
Ni muda mrefu unajiona uko kwenye nguvu za giza.
Ndiyo.
Naye kupeleka
Bosi wangu ambaye nafanya kazi.
bosi wako ambaye unafanya kazi.
Ndiyo.
Oh. Kila aliyeshikilia maisha yako leo anaachia kwa jina la Yesu. Natangaza aliyeshikilia biashara yako, aliyeshikilia nyota yako, aliyeshikilia roho yako, leo moto unamwachia, anaachia, anaachia. Piga kelele, sema achia. Umefurahi. Angalia binti kama huyo, simame.
Amen.
Ukiangalia hata macho yake kuna namna walimchange, walimbadilisha.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Njoo nimuondoe anayeniangalia. Yupo hapa anayeniangalia.
Anasumbuliwa na ganzi kwenye mikono na hiyo hali imemtesa ndani ya mwezi mzima.
Ndani ya mwezi mzima.
Ndio. Lakini baada ya maombi hapa anajisikia yuko mwepesi na ile ganzi imeondoka, anajisikia yuko huru.
Piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Regan.
Sogea huko, wengine huko maiki zinasumbua. Sogea huko na watu ambao wana ushuhuda.
Amen.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Regan.
Mama Lilian.
Ndio.
Nini kimetokea mama?
Miguu imenisumbua mpaka sasa hivi inanisumbua sana, mikono imeshaingia ganzi kwenye mikono tena.
Miguu imekusumbua.
Kwa hiyo nimekuja hapa na ganzi kwenye mikono, lakini sana na imepungua ganzi.
Imepungua ganzi.
Imeisha kabisa.
Imeisha kabisa. Umefurahi?
Nimefurahi.
Mpige Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Mpende Mungu, sawa?
Dada huyu anasema alikuwa anapita tu, lakini alikuwa hana nia ya kuja hapa.
Alikuwa hana nia ya kuja hapa.
Ndio, lakini wakati anapita kuna watu walimkaribisha, akawa anakataa.
Akawa anakataa.
Akawa anakataa, lakini baada ya muda ndio, lakini baada ya muda akajisikia msukumo.
Unakataa moja, alikuwa anakataa muujiza wake.
Yaani roho nyingine inamwambia aje mahali hapa, lakini yeye anakataa. Baada ya muda akajikuta amekuja hapa, lakini alikuwa anasumbuliwa na kizunguzungu tangia akiwa darasa la 7.
Tangia akiwa darasa la 7.
Ndio, na kichwa.
Kinamsumbua saizi ni mwezi wa 4, japokuwa nacho wakati amefika form 3 kichwa kilikuwa kinamsumbua sana. Lakini baada ya maombi anasema kizunguzungu kimeisha na kichwa kimuumi tena, na ni mwenyeji wa Dodoma, amekuja hapa na mwezi mmoja.
Na mwezi mmoja.
Ndio.
Dada, tusikie sauti yako. Unaitwa nani?
Naitwa Ursula Leonard.
Kwa nini unasema tusikie sauti yake? Watu wengine matomaso. Inabidi wasikie akiongea mtu mwenyewe. Haleluya. Ehe.
Kwa majina naitwa Ursula Leonard.
Ndio.
Natokea Dodoma.
Ndio.
Kichwa kizunguzungu kilinianza tangu nikiwa darasa la 7.
Sasa unajisikiaje? Haraka haraka.
Sasa hivi najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri? Mwili wako ukoje?
Mwili wangu uko kawaida sana.
Sawa, kawaida sana. Hauko ujisikii vile ambavyo unajisikia. Umefunguliwa. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Sana. Mpige Yesu makofi. Kesho walete wagonjwa, walete watu.